I hope uko poa. Mimi siku nyingine tena naitwa Ali Mzuri, karibu kwenye mahojiano yangu na afisa habari ama msemaji wa klabu ya Fountain Princess, lakini pia ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club Kay Mziwanda. Tutapiga na story kujua vingi kutoka kwake, kile kinachoendelea kuhusiana na klabu yake, lakini pia kuhusiana na timu ambayo anaifanyia kazi kwa maana ya Fountain Princess. K, mambo vipi?
Safi salama.
Shwari?
Alhamdulillah.
Naona Fountain mnaendelea na thank you. Thank you ya nane imedondoka kwa Veronica.
Veronica Kakunda. Na ndio thank you ya mwisho.
Kwa hiyo hakuna thank you nyingine.
Thank you zimekuisha rasmi. Matajiri wa soka Fountain Gate Princess tumemaliza thank you. Kilichobaki ni kusubiri welcome. Tunapita, tunasubiri upepo upite hapa wa wakubwa kidogo, lakini tuseme tu welcome very soon zitaanza na tunakwenda kufanya mapinduzi ya soka la wanawake. Of course mwaka jana ilikuwa hivyo, lakini mipango kidogo haikwenda sawa kwenye kile ambacho tumekitarajia sisi kama matajiri wa soka. Kwa hiyo thank you zimefikia mwisho, zinazofuata ni welcome. Na niwaambie tu mashabiki wa Fountain Gate Princess wakae kwa kutulia. Sisi ndo ambao tutafanya usajili wa kulisimamisha bunge ndani ya mwezi mmoja, kupisha usajili wa gharama. Sisi tunaelewana, sio usajili tu. Kuna watu wanasajili, lakini usajili wa gharama na wenye mahitaji. Na sisi tumepita kwenye njia ya Mwalimu Masud Juma kwenye kile ambacho anakihitaji, tumemtimizia kwa 100% kabisa, kwamba kwa namna moja ama nyingine tumemtimizia yale ambayo alikuwa anataka, kwamba sisi sasa hivi hatujengi timu, tunaziba matobo tu, tunaziba sehemu ambazo zina nyufa. Yes, na tutashusha watu wa maana na tutashusha watu wenye ushindani, watu ambao watakuja kutimiza malengo na kuipeleka furaha ya mashabiki wa Fountain Gate Princess, hususan wana Dodoma ambao walikuwa na matarajio makubwa sana kwamba timu yao ya Fountain Gate Princess msimu uliopita walitarajia wawe mabingwa, lakini ni mistake ambazo zimetokea, na mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Tumekubali kuwa na changamoto, lakini hatutaki kurudia makosa. Ndio maana nakwambia msimu huu tunasajili usajili ambao utalisimamisha bunge kwa takriban mwezi mzima. Kuna mchezaji tukimshusha, msimu uliopita tulikuwa na Cynthia Musungu, mtu fulani amepanda hewani. Sasa imagine amzidi kidogo Cynthia Musungu, yaani huyu atakuwa ni mithili ya fimbo ya Musa. Akitua tu pap, hali zinagawanyika pande zote mbili. Yaani usicheke, nakwambia kitu cha ukweli. Yaani usicheke, nakwambia kitu ambacho kipo. Hatutamani kurudia makosa ambayo tuliyafanya mwaka jana. Mpaka sasa hivi kamati ya usajili ya Fountain Gate Princess imeupiga mwingi mpaka sasa hivi. Ile ya Minamibio ile ilikuwa ni rasha rasha. Sisi tulikuwa tunashtua kwamba tupo. Sawa sawa, eh? Lakini kinachokwenda kutokea ni mvua ya usajili, tena mvua ya mawe. Kwa hiyo wana Fountain Gate Princess wakae kwa kutulia, mazuri yanakuja. Kuna msemo mmoja watu wanapenda kutumia, anasema anaocheka mwisho ndo anacheka sana. Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia, na mimi pia kama msemaji natamani niinue kwapa msimu ujao. Kwa hiyo natamani iwe hivyo. Kwa hiyo tumejipanga kusawazisha makosa yetu ambayo tumekosea na kufanya vizuri. Unafanyaje vizuri? Lazima uwe na timu bora, lazima uwe na benchi la ufundi lililokuwa bora. Kwa hiyo kila kwenye sekta tunajitahidi kuimarisha. Kwa hiyo mazuri yanakuja, Dodoma itafurahi, nchi itafurahi, soka la wanawake litafurahi. Sasa wasubiri jezi ya kwenda kuombea mkopo. Sisi hatuzindulii Ikulu, tunazindulia sehemu ambayo tunaijua sisi. Lakini kila mtu ambaye ana madeni, yani jezi ukivaa unaweza hata ukasamehewa dhambi. Kwa hiyo tunasubiri jezi ya taifa. Ile jezi ya Ikulu, ila tunasubiri jezi ya taifa. Kila mtu atatamani kuvaa jezi ya Simba.
Wamezindua jezi 40,000. Wenyewe mashabiki wanasema kwa nini wasingefanya 80,000? Kila siku tu wanatupandisha 5,000, tulianza 25,000, 35, sasa hivi 40,000, watu wanataka 80,000 jezi ya Yanga.
Wana hela? Wana hela? Wa Yanga wana hela.
Kuna jezi 50,000.
Wana hela. Sasa sisi jezi ya Simba imeuzwa 200,000 mwaka jana, msimu uliopita. Wana hela. Wao wana hela. Wenyewe wakijikuna wanakutoka unga. Hela wapo duniani wanatafuta, wana hela. Hapo wenyewe wanalialia 40,000. Wewe subiri mzigo utue wa mnyama uone shughuli.
Wewe tulia.
Lini sasa watu wanaona Sunderland umekaa kimya?
Sisi Mzigo upo da, mzigo upo da.
Isije kama mambo vunja bei hapa.
Mpaka sasa hivi haujavuja. Mpaka sasa hivi hauna connection, haujakwama. Mzigo upo da, hujakwama Uturuki wala China. Mzigo upo, container za kutosha. Sio, umenielewa? Na kila duka sasa hivi lina mzigo wa Simba, wanasubiri tuseme pap, shughuli ianze. Sio, umenielewa? Wewe pita kwenye maduka haya, maduka angalia, angalia madukani, hamna hata jezi za Yanga. Umenielewa? Sasa sijui wamezindua nini ndugu zetu.
Lakini umeona Mayele kwenye uzi mpya wa Yanga.
Ndo mara ya mwisho hiyo anasepa.
Anasema watu wamemvalisha mpaka jezi afanye tangazo.
Asi tangazo tu lile yule si ameingia mkataba pia na JSM.
Kwa hiyo ndo mara ya mwisho.
Imeisha hiyo.
Anasema enda kukutana na viongozi wa Yanga, lakini kasisitiza kwamba Kongomano anapenda Ankara.
Hela ndio sawa Kongomani, hata wewe unapenda hela. Unafanya kazi hapo unataka hela.
Lakini pia kuna hisani lazima ukumbuke.
Hisani sasa kaka bwana. Sikashafanya hisani, kashafungia, kashasaidia kwa asilimia kubwa kutoa ubingwa. Kashapambana sana. Hiyo pia ni hisani bwana.
Bado lakini wananchi wanamunaye Fiston Mayele.
Mayele anataka hela.
Lakini watu wanaona bwana anaweza kaenda Arabuni kule kama mambo ya Kisinda ama mambo ya chama, ukashindwa kuperform, ukashangaa tena.
Yeye hajazungumzia kuperform, amesema anataka hela, mane, mpele, mchele, njururu, Ankara, ina majina mengi sana. Umenielewa? Kwa hiyo yani hela, yani mzuri wewe unafanya kazi upate hela.
Wananchi wa kichanga ile hawapati hela kumbakisha Mayele Tanzania.
Hawana hela.
Yanga mashabiki sasa wanapitisha
Hawana hela. Ndio maana sisi walipitisha pakutu tukachangia.
Bajeti yao bilioni 22, bilioni 20. Wanashindwa kutoa hata bilioni 5 kubakisha.
Hawana hela, wangekuwa shamlipa yule kocha wa watu yule Brazili. Wana hela.
Hasa yule si alikuwa anatakiwa kulipwa ila akafanya haraka wanavyosema wenyewe. Na nyinyi mkapublish au wamefungiwa kusajili sio nini sio nini. Mbona kama wamefungiwa kusajili wamemdondosha Kibabage?
Sasa wao watajua wenyewe, ila tunachojua sisi wanadaiwa. Walipe kwanza madeni.
Jezi namba 6 ambaye anatajwa sana kuja kutoa Yanga.
Tushambeba. Hamna namba 6 wala namba 8. Ukikaa hivi namba 6 inasomeka namba 9, ukikaa kwa vile inasomeka namba 8.
Nyinyi wanasema sio yule, kuna mwamba namba 6 mnakuja kukabidhiwa hiyo namba.
Sasa hivi labda ndo afanye mpango mwingine sasa, amtafute mwingine. Labda ndo ameingia sokoni huko kutafuta mwingine.
Kwa nini ilikuwa ngoma?
Unauliza makofi polisi, unauliza embe kibada wakati anaanguka bila upepo. Ile ilikuwa ya ngoma. Sio ngoma mdundiko, Fabrice Ngoma. Umenielewa? Mkongo man. Si Mkongo yule?
Yeah.
Na Wakongo wanajua boli.
Lakini wanasema mgonjwa wa goti.
Sasa tutajua kama mgonjwa sio mgonjwa. Pichi itaeleza.
Watu wanasema bwana yule mgonjwa ndio maana Ibenge kaambia msimsajili huyo anaumwa.
Sawa, haina shida. Ila umeona taarifa ya kule Uarabuni kwamba amevunja mkataba? Hiyo ndo taarifa kamili na rasmi. Wameandika Kiarabu na tumeelewa kwamba walikuwa wanazungumzia nini.
Ulikaa mpaka saa 6 kusubiri Kibabage?
Siwezi, si nilikuwa najua. Nilikuwa najua muda wanamtambulisha Kibabage. Nilikuwa najua hizo taarifa.
Lakini ukujua labda Mkude hivi.
Sijajua Mkude, lakini nilikuwa najua taarifa nilizokuwa nazo ni Kibabage. Ikifika zamu ya mwingine tutawaambia. Sisi ndo tuna connection. Sisi mashabiki wa Simba ndo mashabiki ambao tuna connection. Tunaishi nao alafu safi tu.
Katika connection yako unatamani kuiona connection ya Jonas Gerard Mkude?
Wamemsajili.
Mbona wengine wanasema hajasajiliwa?
Mwaka mmoja wamemsajili mwaka huu.
Kuna watu wanakataa.
Ni wao sasa, ina mimi ndo nakwambia za ndani kabisa hizo. Wamemsajili mwaka mmoja.
Wako sawa kumsajili Mkude ama kashaisha Mkude itakiwa
Wao ni mchezaji mkubwa, atawasaidia.
Ila kwa Simba
Tunamshukuru na tunamheshimu na ana heshima yake kubwa tu ndani ya Simba.
Unadhani Yanga wanaweza kumruhusu Mkude kwenda kuoga kwenye Simba Day?
Hatutajua kwamba atamruhusu au hatamruhusu, ila tunachojua Simba Day Mkude atakuja kuaga na mimi nitakuwa MC pale.
Mna uhakika kwamba
100% atakuja.
Alikama kasema yeye atakaa pale kumwangalia Mkude.
100%. Sasa Ally Kamwe sometime mkumbushie kunywa dawa. Sawa.
Akaona anyolewa anaumwa nini?
Mimi sijui, lakini mkumbusheni wanao dawa za kumbukumbu zinapotea kidogo. Kwa hiyo mkumbusheni kunywa dawa.
Amesema Mkude akiagwa na Simba hiyo siku ya Simba Day.
Ally Kamwe ndo alisema hivi atapita na helikopta, kombe litakuwa linaning'inia hivi pale. Yeye ndo alisema kwamba Piston kocha atakuja Yanga. Tena siku hiyo alikuwa anamtaja kwa mbwembwe na bashasha. Mwisho wa siku amesajili, ameenda kufanya kazi wapi?
Arabuni.
Kwa hiyo huyo ndo Ally Kamwe.
Na kasema
Hivi ukiwa Yanga ni hivi unajua na kama nataka kuielewa ile kauli ya kwamba Yanga wenye akili ni wawili tu, Sunday Manara na Mheshimiwa Kikwete. Kama nataka kuamini hivi, yaani alishasema kwa Yanga kama akili kama mnazo hivi, umenielewa? Kwa kama anataka kuiamini hivi yule jamaa alivyosemaga, kutokana na mambo yao ambao wanafanya.
kwa pia huyu jamaa pia naye amnazo. Kwa sababu si yuko upande wa pili.
Sasa si ndo mwenyewe alisema wawili, kwa hiyo tunachojua pale ni wawili. Waliobaki kama zimecheza hivi juu jeshi limeyumba.
Kwa naye yumo humo.
Wawili si ndo najua Sunday Manara na rais mstaafu Kikwete. Basi wawili. Sio mimi niliyosema, na nukuu tu maneno.
Wakati huo yupo huko.
Nimenukuu na kunukuu sio dhambi.
Lakini si wakati yeye muda huo yupo huko kwenye nyekundu.
Ila maneno yanaishi, ogopa teknolojia.
Bana K, na moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea msimu huu watu wanakaa wanasubiria mabando, watu wanazidi kuweka kila siku kusikilizia haya mafataki.
Hela inaingia. Kwanza wakae kwa kutulia, miongoni mwa usajili bora ambao umefanywa ndani ya msimu huu. Ni usajili ambao umefanywa ndani ya msimu huu kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo binafsi na mimi sina pressure. Mimi nakula minyama tu. Dogo kaamua kupita, kwani kitu gani bwana? Yeye mwenyewe Simba. Umenielewa? Kwa hiyo ni swala la muda tu, swala la muda. Watu watulie. Mimi binafsi sina pressure. Nipo nimetulia, najua kitu ambacho kinakwenda kutokea.
Na unasubiri uzi.
Na nasubiri uzi wa mnyama na ambao utatusaidia hata wengine ambao tuko kwenye mahusiano, at least tupate wachumba.
Mnatambulisha wachezaji, kuna nembo ya Vunja Bei hapa kwenye jezi alovaa Onana ile.
Kwani kuna ubaya?
Mkataba sio ushaisha.
Tunalipa fadhila pia vile vile. Shida iko wapi?
Nyinyi yeye mmemkatalia kuongeza mkataba, ila bado mnaendelea.
Hatujamkatalia, ni ofa zimezidiana. Aliposhinda ofa alikuwa na watu ambao anagombania nao ofa, ofa zimezidiana. Hakuna ubaya.
Mwambie neno moja Sunderland. Tumeona jezi za Yanga zimezinduliwa jana Malawi, nchi nzima zimepatikana, watu wanatamba kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi nilikuwa tu nauliza kwamba ndio hizi jezi za ndugu zetu au kuna nyingine? Ndio hizi. Ndio hizi zimetoka.
Za ligi kuu.
Ndio hizi yani za msimu.
Za ligi kuu.
Kwa hiyo hizi Yanga alizotoa ndio jezi zao za msimu. Hamna nyingine.
Zipo zitakuja za kimataifa.
Sasa ni jambo la kusikitisha kidogo, lakini the only one, sasa ushaambiwa ni only one, only. Sisi tumekaa tunasubiri tu, hatuna mashaka, hatuna matata, tunaamini kabisa jezi itakayokuja itakuwa jezi ya taifa, jezi ambayo hata ndugu zetu wakiwa kwenye vyumba vyao wanazima taa, wanavaa, wanasema ya mnyama ametoa jezi.
Ni KAY Mziwanda, tumepiga naye story na umejua vitu vingi sana kutoka kwake. Amezungumza kuhusiana na issue ya usajili wa Simba, jezi za wananchi Young Africans ambao zimezinduliwa jana usiku. Amezungumza hapa na ametoa asilimia 25 tu kumpa Sheli Ngoi ambaye ndio mtengenezaji na mbunifu wa jezi za Young Africans kwenye msimu huu wa mwaka 2023 2024. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, sema asante kwa timu yako.